Wanahabari, Sekretarieti ya Viongozi wa Umma kama mnavyofahamu ni idara ya serikali inayojitegemea chini ya Ofisi ya Rais iliyoanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 132 kifungu cha kwanza cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuhakikisha kwamba masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma yanazingatiwa ipasavyo. Aidha, kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995, Sekretarieti ya Maadili ina jukumu la kukuza na kusimamia maadili ya viongozi wa umma nchini ili kuhakikisha kwamba viongozi wa umma wanakuwa na tabia na mwenendo mzuri. Kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia kutoka analojia kuelekea dijitali, Serikali ya Maadili ya Viongozi wa Umma imeanza kutumia mfumo wa ujazaji wa matamko ya rasilimali na madeni kwa njia ya mtandao, Online Declaration System. Kama mnavyofahamu kwamba ikifika tarehe 31 Desemba ya kila mwaka, viongozi wote wa umma huwa wanatakiwa kurejesha kwetu matamko ya rasilimali na madeni. Na utekelezaji wa kazi hiyo kwa upande wa viongozi walikuwa wanatuletea hard copies, ndio zilikuwa wanazijaza alafu wanatuletea. Sasa mfumo huu umeanzishwa, yani huu mfumo wa online declaration system tumeuanzisha ili kutekeleza sera ya serikali mtandao e-government, ambayo serikali imeziagiza wizara, idara na taasisi zote za umma kutumia mifumo ya TEHAMA katika kurahisisha mawasiliano na utendaji wa kazi serikalini. Mfumo huu wa ujazaji fomu kwa njia ya mtandao utawawezesha viongozi kujaza matamko yao kwa urahisi na kwa usahihi zaidi popote pale watakapokuwa, iwe ndani au nje ya nchi. Mfumo huu utampunguzia kiongozi usumbufu wa kutumia muda mrefu kusafiri kutoka katika eneo lake la kazi kwenda katika ofisi za Secretariat makao makuu hapa Dodoma au katika ofisi zetu za kanda ambazo pia ni chache. Wengine hawajitambui kwamba ni viongozi, wengine hawana uhakika kwamba ni viongozi. Lakini kwa mfumo huu ambao utaanza kutumika hivi karibu, umeanza kutumika hii April, itakuwa si rahisi kwa kiongozi asiye kiongozi kuingia kwenye mfumo huo. Kwa hiyo takwimu ambazo tutakuwa nazo za viongozi siwezi kusema kwamba zitakuwa 100% perfect, lakini zinaweza zikafikia huko. Hivyo basi viongozi wote wanaoteuliwa, wanaopandishwa vyeo na kuwajibika na sheria ya maadili ya viongozi wa umma na wanaokoma uongozi kwa sababu yoyote ile wanapaswa kutuma taarifa zao Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma kupitia anwani ya barua pepe helpdesk@secretariat@ethicsecretariat.go.tz.